Mambo vipi, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS. Unafahamu ukiniona tu nimekaa hapa basi ni exclusive interview ama V Square, lakini leo ni tofauti, sio V Square ila ni interview nyingine ambayo napiga story na AngelNyigu, dancer ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa na ni miongoni mwa madensa maarufu sana kutokea hapa 255. And by the way, utaratibu ni ule ule, napenda uniambie unanitazama ukiwa katika nchi gani. Weka bendera ya nchi yako hapo ama andika kabisa jina la nchi ambayo unatokea na inakuwa ina make sense zaidi kwa sababu ni kama una show love. Angel, mambo vipi?
Poa poa.
Niko fresh.
Yeah.
Nimefurahi kukuona sana sana.
Asante.
Nimehangaika kukutafuta na najua kwamba unajua nimehangaika kukutafuta vile vile.
Yeah.
Uko busy sana?
Kidogo sio sana. Yeah.
Ratiba zako zikoje kwa wiki ama kwa siku?
Ratiba zangu sometimes zinaingiliana, lakini na activities tofauti tofauti hapa katikati. Sometimes huwa naenda kufundisha watu private, na hivyo kuna classes, music, video.
Yeah.
So, yeah.
Wow. Tutakuja kuzungumza hayo baadaye. Mimi kwanza nataka tuanzie hapa. Ulijifunza wapi kucheza ama ulijijuaje kwamba mimi nina uwezo sasa wa kucheza, naweza nikafanya vitu ambavyo pengine watu wakavitazama wakapay attention na vitu kama hivyo?
Nilikuwa nacheza tu for fun, lakini watu ambao wananizunguka ndio walikuwa wananiambia kumbe wewe unajua kucheza. So kadri siku wanavyozidi kuniambia unajua kucheza, na mimi nikawa najifunza vitu vingi ili niwe na impress.
Yeah.
So wao ndio wamenipush sana mimi kuona kama nina kipaji cha dancing. So mpaka hapa sasa hivi ni dancer. Yeah.
Kazi yako gani ya kwanza ambayo uliifanya ilikufanya watu wakakufahamu kama AngelNyigu leo hii?
Ukiacha kazi nilienda kwenye mashindano. Mashindano ya Kinondoni Talent Search. Pale ndo nilikuwa sijui mtu yoyote kwanza kwenye industry. So nikaenda kwenye mashindano, ndo pale nilipoanza kujua watu tofauti tofauti, ndo nilipoanza kujulikana. Pia nikaanza kujichanganya sehemu mbalimbali.
Okay.
Speaking of kazi, sikumbuki ni ipi ambayo ilinifanya nijulikane zaidi.
Kama breakthrough yako.
Lakini sana sana ni vitu ambavyo vilinifanya niweke kwenye system ni video na hizi show show za chini kwa chini ambazo nilikuwa nafanya na group ya.
Okay. Umekuwa unafanya ama unaonekana uko close sana na WCB plus Diamond mwenyewe ambaye amekuwa anakutumia sana kwenye vitu vyake vizito.
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba anakuamini zaidi, au sio?
Yeah.
Ulijipataje unafanya naye kazi?
Nilianza kufanya kazi kwanza na Queen Darleen, kama dancer wa Queen Darleen. Nikaenda nikawa nafanya kazi na wasanii wengine, nikaja nikafanya na Rayvanny, Harmonize, wote before kufanya kazi na Diamond.
Yeah.
Yeye nadhani alikuwa wa mwisho mwisho kabisa. No, nikaja nikafanya naye kazi. Kadri siku unavyozidi kwenda, unavyoendelea kufanya kazi nzuri, na mtu anazidi kukuamini. Yeah.
Yeah. Ilikuwa kazi yako kwanza ilikuwa ni ipi ambayo ulifanya naye? Kama unakumbuka?
Kazi yangu ya kwanza nakumbuka, ilikuwa so sijui nisemaje, si ilikuwa ndo kazi ama ni nini, ila ile ilikuwa ni performance ya Queen Darleen.
Yeah.
Tulienda, so si tulienda tulienda kuperform freestyle. Freestyle stagini, ndo pale ambapo tayari na yeye akaona okay, kuna dancer huyu hapa yuko. Lakini kazi ya kwanza kubwa kabisa kabisa ukiacha video ilikuwa ni ile ya Kahama kama sikosei, One Man One Mic.
Yeah.
Ndio ilikuwa kazi kubwa kama performance, ndio ilikuwa kubwa.
Okay. So baada ya hapo mambo mengine yakawa yanatokea, unaonekana kwenye videos na vitu vingine.
Though video zilianza kidogo, ila sikumbuki ya kwanza ilikuwa ipi, ila nyuma kidogo video ndo zilianza.
Okay.
Yeah, tunafahamiana.
Oh. Lakini vile vile kwenye Cheche nimeona vile vile wewe ni miongoni ulikuwa unamtrain Diamond kabla ya kwenda kucheza na Zuchu, right?
Yeah.
Okay. Nipatie experience, ilikuwaje ile siku mnafanya Cheche?
Ilikuwa tu normal kama siku zote ambazo tunafanya video nyingine zote. Lakini kufanya naye kazi kidogo ilikuwa inanipa wasiwasi kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani ile opportunity ya kufanya kazi na of course haikuwa kazi kama ile ndio mimi nipo ndani ya kazi, lakini tu kuwa part of it, kama kuwa mfano labda wa Zuchu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, imeniongeza sana.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa kidogo na wasiwasi, lakini so far naona ilienda poa.
Na ile ndo video ya kwanza ambayo umecheza ile kama yani wawili close zaidi kwamba umecheza naye, yani unajua ile ukaribu zaidi tofauti na video zingine.
Yeah. Yeah.
Wow. Challenge ilikuwaje?
Hakukuwa na challenge sana, ila mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nitafanya vizuri kweli.
Yeah.
Hiyo yeah.
Okay. So toka mwaka 2015 sasa hivi tunazungumza ni mwaka 2020, miaka mitano.
Yeah.
Imekuwa ni miaka naweza kusema mafanikio sana kwako kwa sababu sasa hivi hakuna asiye kujua AngelNyigu. Naona hata followers 600,000 plus sasa hivi Instagram, na kama unavyosema kuna watu ambao unawatrain.
Yeah. Yeah.
Una darasa ama ni kama chuo chako ambacho umekifungua cha kufundisha watu ama ni kwa namna gani?
Yeah. Sio kwamba ni chuo kusema nimefungua, kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji training ili niwe professional zaidi. Hata kupata vibali vya kuwa na chuo ama academy ya dancing itakuwa rahisi pia.
Yeah.
So ni kama tuseme niseme sisi, mimi nimeona bora ni to share experience, kwa sababu Tanzania hatuna Hizo mambo za kujifunza kupitia watu wengine sana.
Yeah.
Wenzetu wana hizo classes daily na ndo wanapojulikana na kuongeza ujuzi. So mimi nikaona bora kwa nini nisifanye? Kwa sababu mimi tayari nina experience fulani, ngoja ni share na wengine.
Yeah.
And then na mimi natamani kwenda kupata experience zaidi sehemu nyingine, ili ikiwa sasa ndo nimekuja bwana nafungua academy ya dancing inakuwa rahisi.
Okay. Na naona vile vile una YouTube channel yako, kuna baadhi ya video ambazo una upload na nini nini.
Yeah.
Unataka kuja kuifanya kama ni kitu chako serious sana kwa baadaye ama una plan na vipi?
Of course niko nao serious hata sasa.
Yeah, naona of course una upload na nini. So it's just for fun ama ndo it's a business?
Yeah. Business.
Oh, napenda sana ambavyo unajaribu kujibrand.
Yeah.
Nimefuatilia kidogo historia yako, ulijifunza kucheza vile vile kupitia YouTube, ulikuwa unaangalia sana, sio?
Yes, sana.
Ulipata wapi? I mean, kunajua kuna ile kuwaza mawazo kwamba okay, nitafuta hii sehemu ya kujifunzia, ama nani ambaye alikupa huo mwanga wa kuona kwamba YouTube ni sehemu pekee ambayo pengine inaweza kukufunza na kukufanya kuwa bora hivi ulivyo leo?
And wakati naingia kwenye mashindano nilikuwa sijui mtu yoyote, yani kusema sijui dancer yoyote ukiacha wanafunzi wenzangu ambao wamenizunguka na familia yangu. So dada yangu mimi alikuwa kidogo anajua social media, anajua Facebook, anajua. So alikuwa amenifungulia Facebook account. So nilikuwa nikiingia kupitia laptop naona baadhi, sasa nishaanza kufuatilia dancing, naona baadhi ya videos pale watu wakifanya tutorial. So zilianzia Facebook, nikaenda baadaye naona Facebook mbona wanakudirect YouTube kabisa sometimes, kwa nikaenda YouTube.
Yeah.
So nikaanza kujifunza vitu vingi YouTube na Facebook, vitu vingi mpaka hapa. Yeah.
So sasa hivi maisha yako 100% ni dancing tu.
Yeah.
Hakuna kingine ambacho unafanya.
Hamna kingine.
Wow. Nipe kidogo story kuhusiana na familia yako. Unajua kuna baadhi ya kazi ambazo pengine wazazi ama familia hazijaamini kama zina impact. Naweza kusema kwenye generation yenu kidogo mmekuja kubadilisha, Mose Iyobo, wewe na wengineo, kuonekana kwamba hii kazi ina thamani kubwa.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna urahisi gani kwa familia yako kuamini hiki ambacho unakifanya?
Sijui nisemaje, lakini mimi kwenye familia sikupata ugumu sana. Mamangu mimi alikuwa ana support sana, kwa sababu nakumbuka wakati yupo hai
Yeah. Amefariki. Rest in peace.
aliniambia kwamba, nilimwambia mama nataka kuigiza, alikuwa supportive sana. Babangu mimi pia naye ilikuwa ni the same, alikuwa tu ananiambia fanya unachokifanya, lakini kumbuka kujiendeleza kielimu. Hicho ndio ambacho alikuwa ananiambia, lakini ilikuwa ngumu kidogo kwa dadangu ambaye ndo mlezi wangu. Yeye alikuwa kidogo anasema no, inabidi uende shule, uende shule. Sasa mimi nilitumia effort nyingi kumwaminisha kwamba ninachokifanya naona ni sahihi na nikikazana zaidi kitakuwa kina maendeleo, sio kwangu mimi tu, hata kitakuwa kina manufaa kwetu sisi sote. So saizi ni amekuwa supporter mkubwa sana sababu nimemwaminisha.
Okay. Wow. Na mama amefariki, baba bado yupo?
Wote hao.
Oh, pole sana I say.
Asante.
Wow. Na sasa hivi kwa hiyo unaishi na dadako ndo ambaye amekulea ama like hiyo ikoje?
Yeah, dadangu ndo mlezi wangu mkubwa. Yeah.
Tangu una umri gani ameanza kukulea?
Alianza kuwa karibu na mimi tuseme kama mama 2013 mama alipofariki. Lakini babangu mimi amefariki tu mwaka jana.
Oh, pole.
So asante. So amekuwa hapo, nimekaa naye kwa muda mfupi na kama miaka 3 mimi nakaa mwenyewe. Lakini ni mtu ambaye ndo karibu sana. Na kama miaka naye 6 ambao ndo ni mwangalizi wangu mkubwa sana.
Okay. Kucheza kumebadilisha maisha yako kiasi gani?
Siwezi nikasema amebadilika sana, lakini naweza nikasema na maisha yangu nayaendesha mwenyewe kwa asilimia nyingi sana. Sana sana. Kama hivyo najitegemea, naendesha business zangu, I mean, naendesha vitu ambavyo navifanya, sitegemei mtu kusema hivyo. Kukwama kupo, unahitaji msaada sometimes, lakini ndio hivyo maisha yanaenda.
Asilimia kubwa unajimudu.
Yeah.
Wow. Kuna moja ya video by the way nilikuwa naangalia na unamfundisha Diamond.
Yeah.
Mnacheza na nini, na kuna nyingine mkacheza ngoma ya Cheche. Nilipenda sana kile ambacho amekifanya Diamond. Unajua Diamond ni comedian.
Yeah.
Akaleta comedy vile vile wakati hata mnacheza.
Yeah.
Ni mwanafunzi wako?
Yeah, naweza kusema ni mwanafunzi wangu kwa sababu yeye anasema mimi natamani sana kujua Afro dance, sijui kabisa. So nakuja kujifunza Afro dance. So ni mwanafunzi wangu.
Na una wanafunzi wangapi ambao sasa hivi unawafundisha?
Wanafunzi wanabadilika daily. Unajua sisi Tanzania, yani sio wengi wanaokuja class wanaichukulia serious. Wengine wanakuja, wacha tuende tuone na sisi itakuwaje. So wanafunzi wanabadilika, ila maximum sasa hivi naweza nikasema nimefundisha zaidi ya watu 200 au 300.
I see.
Kwa sababu toka nilipoanza naona watu tofauti tofauti daily.
Au wanakuja na kuondoka.
Yeah.
Okay. Na kwa malipo ama ni bure unajitolea tu?
Kwa malipo.
Oh.
Yeah.
Deals zimekuwa zinatokea kiasi gani kwa upande wako? Sio tu kwa wasanii ama kwa engo nyingine pia?
Sio kwa asilimia kubwa sana. That's why pia nataka, ndio maana nafanya classes nalipisha kwa sababu ni business pia.
Yeah.
Unaweza ukaifanya ikawa biashara nzuri tu. So naamini nikiendelea kufanya vizuri, nikawa na train watu kwa pesa, itakuwa ni biashara nzuri, sio kwangu mimi, hata kwa vizazi vingine vya dancing, vya madensa au wengine wanaokuja.
Okay.
So deals ukiacha napofanya na WCB ni chache, zimekuwa chache sana, so nyingi.
Okay. Kwa asilimia kubwa kazi nyingi ni WCB.
Yeah.
Na wamekuwa wanakuita sana kwenye matukio, lakini masuala ya videos pia.
Yeah, kwenye shows, kwenye video. Yeah.
Okay. Kilichofanya uache kazi kwa sababu umeanza na Queen Darleen ukaja Mbosso ama I mean, no, namaanisha kwamba unasema umefanya kazi na Queen, ulikuwa kama official dancer wake.
Sijaacha. Yeah, nilikuwa official dancer Queen Darleen.
Okay, hizo changes, mabadiliko haya, kwa nini ulikuwa na move Queen akaja mwingine ama ulikuwa unapangiwa?
Yaani siseme nilikuwa, sio nilikuwa.
Yeah.
Unajua nimeanza kama official dancer wa Queen Darleen. Na wala hatujai kusema bwana sasa mimi na wewe tumeacha kufanya kazi, no.
Yeah.
Ikitokea bwana kuna kazi inabidi tufanye, tunafanya. So kinachotokea ni kwamba kila msanii akihitaji dancer wa kike niko pale, kwa hiyo na cover hiyo part.
Umekuwa unapata mashavu sana.
Yeah.
Wow. Unajisikiaje kuona kwamba watu wanakuamini na kukupa hivyo nafasi?
Najisikia faraja sana tu, sana yeah.
Na WCB kwa kiasi gani pengine wameshiriki katika kumtengeneza AngelNyigu huyu ambaye tunamuona?
Kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Kwa sababu naamini watu wengi wananijua kupitia WCB. Wengi sana sana sana. Asilimia kubwa ya watu wengi wananijua kupitia WCB. Na kama ukichunguza, na kama miaka miwili nadhani sifanyi kazi sehemu nyingine, na sio sifanyi kwa sababu labda nakataa ama ni nini, inakuwa ndo ishajulikana hivyo, yani bwana huyu yuko amebase WCB anafanya kazi, kwa hiyo watu wengine hawanipi kazi kabisa.
Oh.
Yeah.
Kuna muda ulihisi kwamba wanagoma ama wanakaza kukupa kazi kwa sababu tu inaonekana upo karibu na WCB?
Hapana, hapana, sijai kuhisi hivyo. Lakini nahisi kwa sababu maybe wengi wanaogopa, wana huyu labda atakuwa ni wa bei sana nini na nini na nini, yeah.
Oh yeah.
Lakini mimi napenda tu kuambia watu kwamba mimi pia ni choreographer, naweza nikafanya kazi kama choreographer. So kama mtu anaona yuko scared kufanya kazi na mimi, pia naweza nikatengeneza moves akatumia katika music video, performance and everything.
Na ni ukweli kwamba wewe ni dancer expensive sana ama bei ghali?
Sijui niwekaje, lakini mimi naelewa industry ilivyo. So uwaga anafanya kazi na mtu kutokana na mtu ambavyo anakuja, amekuja vipi, ana kazi yake. Yaani naangaliaga tu, sidhani kama uwaga anakosea sana, lakini na imani kwamba ukimsaidia mtu ama ukifanya naye kazi hivi mtu vizuri, mnaweza mkapata kitu vizuri pia.
Okay. Jana nilikuwa napitia nikaona watu wengi wameshare share, especially Sandra, alikuwa meneja wa Mbosso wa zamani, ni rafiki yangu.
Yeah.
Ameandika kwenye Twitter kwamba msupporteni huyu mtu na nini. Unafikiri labda kwa nini watu wamekuwa wanakupa hiyo attention kwamba kuona pengine unahitaji sana kusapotiwa?
Nadhani hizi classes zinazozifanya zimefanya watu wengi waone kama kuna Tanzania pia kuna vitu vingi ambavyo vina happen hapa. Na siwezi nikasema mimi ndio mtu wa kwanza kufanya classes, lakini classes ambazo nazifanya zimekuwa zinaonekana sana.
Yeah.
So maybe hicho kitu kimefanya watu wawe wanaona kwamba nahitaji support, which is ndio nahitaji support kwa sababu yeah, tunahitaji industry yetu ikue.
Yeah.
Yeah.
Ni madensa gani ambao tunawafahamu ama tunaona kwenye kazi wamepita kwako?
Madensa wapo, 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 wapo. Ila sitaki kutaja names, ila wapo, wapo.
Okay.
Yeah.
Watajisikia vibaya ama uwaga upende hizo?
Sipendi tu.
Okay.
Yeah.
Safi. Na utaratibu ukoje sasa hivi kwa mtu ambaye pengine anataka kuja kujifunza kwako sasa?
Utaratibu ni kwamba tu unakuja class and then kwa sababu ile ni sehemu ya watu, ile ni venue ambayo mimi nafundisha pale Tanzanite Tower, Mwenge pale.
Wapi unafundishia? Okay.
Ile ni venue ambayo mimi nailipia, na pia cameraman naye lazima nimsort something, siwezi nikasema kama namlipa.
At least kidogo hakosi nauli au sio?
Yeah, akose nauli nini, tunatengeneza mazingira ya kupata pesa.
Okay.
Yeah.
Na nini dream yako? Una ndoto ya kufanya nini kwenye ulimwengu wa kudance?
Mimi nina ndoto nyingi sana tu, nipate support, yani kikubwa tu wanipe support, ila vingi wataviona inshallah.
Sasa support ya namna gani unaizungumzia hapa?
Support ndo kama hivyo, unajua hata kuja kwenye classes ama kushare kazi zangu pia ni support kubwa sana sana sana.
Yeah. Yeah. Wow, bwana anaitwa AngelNyigu, kama nilivyokuambia ni dancer, fanya kazi na sana sana na WCB ambao tumekuwa tukiwaona wakimtumia kwenye kazi zao nyingi.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo, nikuuliza kidogo sana kuhusiana na video ya Cheche.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Lakini sasa nataka sasa hivi just to dig in tuongee sana kuhusiana na video hii kwa sababu nilizungumza na Zuchu akasema ilikuwa noma sana ku train yeye na bosi wake.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Na ndio maana ikabidi sasa, kwa sababu hata wao wenyewe wanasema walikuwa hawana muda wa kufanya mazoezi kutokana na majukumu yao na nini.
Yeah. Yeah.
Ikabidi sasa uje wewe na akawa na dancer mwingine wa kiume ambaye alikuwa anacheza na Zuchu, anamfundisha Zuchu ili watengeneze kile ambacho tumekiona kwenye video ya Cheche.
Yeah.
Wewe ndio ambaye uli design zile style za kucheza ama ulikabidhiwa tu kwamba nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi na vitu vingine?
Okay. Kwanza tuliletewa idea, bwana, tunataka something like this. So nikopo mimi, Ali Mzuri pamoja na Bajuni. So sisi ndo tulikuwa kama example. Tunachotakiwa kutengeneza, tutengeneze njia ambazo wao watapita.
Yeah.
So sisi tukapewa mfano wa kitu ambacho inabidi tukifanye, and then tukatengeneza ambacho tulichokuwa nacho na vitu vingine hata Diamond mwenyewe ali-add mwenyewe vitu, baadhi ya vitu ali-add mwenyewe. So before tuwafundishe alikuwa anakuja kukagua kwamba iko sawa, kama iko sawa atabadilisha hapa hivi na nini na nini na nini. So tukawa tumetengeneza ile, ikafika muda wa kufanya mazoezi sasa unakuta Zuchu ana kazi au muda anaotaka Zuchu kufanya, Diamond naye yuko busy.
Diamond hayupo.
So ndio hiyo ikawa Zuchu atacheza akiwepo Zuchu, Ali Mzuri ndo atacheza naye. Akiwepo Diamond mimi ndo nitacheza naye kwa sababu mimi ndo mwanamke, ndo ilikuwa hivyo.
Kwa sababu nyinyi mko mnapatikana muda wote.
Ya, sisi tulikuwa tunapatikana muda wote kipindi chote wakati tunafanya hiyo training.
Baada sasa ya kumaliza kuwa train Diamond na Zuchu, walivyokutana wao sasa ku apply kile ambacho wamejifunza kutoka kwenu.
Yeah. Yeah.
Unajua ulikuwa behind ile kitu.
Yeah.
Ilikuwaje? Waliweza kiurahisi?
Nadhani siku ya kwanza wakati wanakutana si hatukuwepo, walifundishana wenyewe kwanza kabla sisi mimi sikuwepo nakumbuka. Zuchu akawa siku ya pili alikuja na wasiwasi, sijui nitaweza kweli. Yaani maana boss ana energy kweli, yani sijui nitaweza. Akawa mimi tena nikamfundisha solo sasa. Nikawa bwana mwanamke anafanya hivi hivi. Kwa hiyo muda wa kukutana walikutana siku hii moja na ilikuwa juu juu, hawakupata ile kile chenyewe walichokuwa wanataka, kila mtu alipitia juu juu tu.
Yeah.
So tukaja kukutana tu siku ya video. Ndio pale wakawa wanacheza, walifanya wenyewe ile yeso pia nadhani kama sikosei. Ila ilikuwa ni kidogo sana.
Okay.
Yeah.
Na baada hapo walivyo action ikawa imeenda, hakukuwa na makosa kosa mengi.
Imeenda hiyo. Hakukuwa na makosa mengi. Yeah. Ilikuwa ni kidogo sana makosa, yani kukosea kupo lakini kidogo sana kawaida.
Yeah. Kitu gani kilitokea location wakati mnaandaa hii na sisi pengine hatukupata nafasi ya kukiona ama hatukuwa tukijui kabisa?
Hamna. Hamna zaidi ambavyo ameviona. Hamna.
Okay.
Yeah.
Wow. Na Diamond kwako unamchukulia ni mtu namna gani? Mbali na kwamba ni kama bosi tuseme, sio?
Yeah.
Kwenye ulimwengu huu wa kukupa nafasi za kuonekana na vitu vingine, unamweka kwenye kundi gani?
Supportive, humble. Yani mimi napenda tu utendaji wake wa kazi una inspire sana. Sio tu una inspire watu wengine, hata mimi mwenyewe unani inspire sana.
Yeah.
Ndio maana nikasema bila kuogopa kabisa, yeye ni role model ambaye mimi namwangalia sana.
Yeah.
Yeah.
Ni kama role model wako.
Yeah.
Na naona vile vile hata kwenye page yako anakusupport comments na nini hivyo, anakupost, so like yuko pale kuhakikisha kwamba unafanikisha hicho ambacho unakitamani ama unachokitaka.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Right. Nice. Kuna mengine ambayo yanakuja kati yako na WCB na watu hawayafahamu.
Ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu. Tuendelee kufanya kazi vizuri, tutegemee mazuri. So siwezi nikasema kuna mengine mengi. No, no, no. Si.
Okay.
Yeah.
Nice. Chochote kile ambacho tutamani kushare na watu leo, ulitamani ukija ukizungumze na mimi sija kuuliza. Angel.
Kushare na watu kitu ambacho hujaniuliza.
Yeah.
Watu inabidi tu wajue kwamba dancing ni serious. Unajua ile. Sometimes mtu anaweza kawa labda ameona mimi nimepost labda mavideo ya kukatika katika nini na nini na nini. Anaweza akawa amechukulia vibaya au labda ameona ni kitu kibaya, labda mimi nimefanya, hapana. Lakini mimi niko sometimes wanaihusisha hata familia yangu kwamba wewe una wazazi kweli kweli mpaka unavaa hivyo nini na nini, lakini ni kwamba tu familia yangu inanijua mimi ni mtu aina gani, inajua nataka nini na misingi ipi, nafanya kazi hivi hivi na hivi.
Yeah.
So mimi
Umekuwa unakutana na hizo kwamba watu wanakuattack kwa sababu tu pengine ulivyovaa unaonekana sex na nini nini unacheza.
sana sana nimekutana na hizo sana kwamba watu wananiattack tu, wanaona kama labda huyu ni mtoto aliyeshindikana. Lakini hamna, mimi familia yangu inanielewa sana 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 upande, kwa sababu nimejaribu kuwa muwazi kwenye vitu vingi sana. Bwana hivi ilitakiwa iwe hivi hivi na hivi.
Yeah.
So dancing ni biashara, na ni biashara kama biashara nyingine, so waheshimu kile watu wanafanya.
Yeah.
Yeah.
Unajua kwa unacheza kuna vitu wanasema kwanza sura yako kidogo smile, si wenyewe tuvutio kukutazama, lakini vile vile uonekane uone muonekano fulani sex na nini.
Yeah. Yeah.
So naweza nikasema kwamba Angel Kwenye hilo 100% uko sawa. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tunapenda sana kutazama video zako, especially zile ambazo unashare Instagram.
Shukrani.
Like na enjoy, unanipata vizuri. So unafanya kitu poa sana na usiache unachokifanya. Nimekuambia before tujaanza na nitakwambia tena, like don't stop, keep doing hicho ambacho unakifanya, right?
Asante. Thank you. Asante.
Bwana, naitwa AngelNyigu, mimi naitwa Chris Favors. At least kidogo tumeweza kushare naye hapa leo. I mean, ameweza kushare na wewe vitu vichache ambavyo pengine ulikuwa huvijui kuhusu yeye. Anyway, una nini cha kumwambia Angel? Mfollow vile vile, by the way, ana account yake ya Instagram. Ina followers wengi sana. So hata wewe ukienda kuwa miongoni mwa wale followers ambao wanamfuatilia kila siku, inakuwa ina make sense na sio mbaya. Unatumia jina gani Instagram?
AngelNyigu.
Hivyo hivyo AngelNyigu.
Sehemu zote AngelNyigu.
Twitter, Facebook.
Twitter, Facebook zote. Sema Twitter inakuwa na space katikati, Facebook na
Okay. Leo nitafanya kitu kingine vile vile, nitaweka link hapo ya YouTube channel yake. So it's easy kwa wewe kwenda kusubscribe kule, kumsupport kwa hiki ambacho anakifanya.
Thank you.
Ni vizuri kuona mdada anapambana na sasa hivi anafundisha watu wengine, mtu kama DIAMOND ambaye tunafahamu. Anyway, DIAMOND kichwa kigumu, eh? Hivi ni kichwa kigumu au nimeweka kwenye kundi gani?
DIAMOND ni mapepe, ni msumbufu, ni vituko, yani tu class ni vituko, ni vituko.
Lakini at least yoga anafanya mnacheka sana mkiwa kwenye mazoezi.
Yeah, sana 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 sana, akiingia tu watu wote lazima tucheke.
Okay.
Yeah.
All right, see you guys next time. Inaitwa Chris Favors. Ulikuwa unatazama SNS. Wewe mbona unasema sema nini?
Oya meneja, inakuwaje meneja?